Mambo vipi wa Director T-ROMMYX, I hope mko vizuri, mko poa sana bana wazee, ni mamisi kinoma noma. Shout out sana na pia naombeni msamee, nisamee sana ninapokuwa nachelewesha kazi, sometimes nakuwa niko busy na kazi za watu, kwa hiyo inabidi niwe na deal na kazi za watu, na baadaye pia kazi za watu tunawasaidia nyie, hasa kwa watu waliokuwa kwenye grupu langu na wengine wanaojifunza mambo ya production. Hizi video nyingi wanakutana nazo wao. Sasa nikasema nisipoteze time, nisipoteze muda, niwaletee mambo muhimu sana. Unajua, wakati mimi naanza kujifunza kupiga picha na kushuti video, mimi kitu cha kwanza nilijifunza ni videos, kupenda picha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa ni magumu sana kwangu, nilijifunza kwa ugumu sana, lakini leo hii mimi wewe nataka nikuelekeze ndani ya dakika 10 tu hapa. Ukinisikiza ndani ya dakika 10 hivyo vitu vyote utavijua. Hivi ni vitu ni vigumu sana ukiwa kama wewe unaanza, ukiwa huna rada au kuwa na dira from nowhere tu leo unasema bana, mimi nataka nijue production. Umeona? Mimi nataka nijue production. Sasa production unataka kujua na hivi vitu vijui, nitakusumbua sana. Mimi nikasema mimi always ni mtu wenu, umeona? Nikasema leo ngoja niwape haya mambo ya muhimu sana, alafu wewe ndio utadecide, utajua ni kitu gani utafanya. Ila mimi leo nitakupa kwa bure tu haya mambo, na ukitaka kuacha kujua zaidi, una swali lolote, acha comment hapo. Ukiona unataka kwenda zaidi into the details za haya mambo, chini kwenye description box kuna namba yangu ya WhatsApp, ni cheki. Sawa, haya tunaanza. Jambo la kwanza, watu, kitu ambacho nilikuja kugundua mwaka huu, kwenye script yangu hapa nilivyoandika, kamera sio kitu cha kwanza. Kamera ni kitu yani, unajua wengi mnaoanza, kwa mfano kuna mtu ananipigia simu ananiambia, bana director, mimi nataka kununua kamera ndo nijifunze. Man, kamera sio kitu. Kamera sio kitu, ila hapa ndo kuna kitu. Kwa hiyo kwenye jambo lako unataka kujifunza, jifunze, lakini priority usiweke kamera, kwa sababu masala ya kuwa unawaza kamera utajicommit kutumia kamera fulani, na ndio maana kuna watu wengi leo, wapiga picha wengi amezoea kupiga picha na Sony, ukimpa Nikon hawezi, ukimpa Canon hawezi, au amezoea kupiga picha na Canon, ukimpa Fuji au ukimpa Sony hawezi. Kazoea kupiga picha na labda na Nikon hawezi kutumia, yani ina maana wapiga picha wengi wamezoea kamera fulani. Huyo ndo mtu ambaye yeye akili yake iliwaza kamera kuliko kuweka kitu kwenye kichwa. Au unajifunza kutengeneza video, unaanza mimi nataka nijifunze masuala ya production na video, lakini nianze kuangalia, ngoja ninunue kwanza kamera. No, ukinunua kamera unajikomaza, utajikuta unajua kamera hiyo hiyo, ukipewa kamera nyingine uwezi. Ndio maana kuna watu wanatumia mikamera mingi ya Sony, yaani umwambie kitu kuhusu Sony ni muoga na ni mshamba, na makampuni yanayotengeneza kamera anataka watu kama hao ili endelee kupiga picha, endelee kuwapiga hela, kwa sababu Sony akitoa kamera mpya tu wewe unachanganyikiwa, Canon akitoa kamera mpya wewe unachanganyikiwa. Kwa hiyo moja kati ya kitu, jifunze kwanza kuwa na kitu hapa, alafu usibabaike na kamera. Kamera ije kwamba nataka kushutia, nataka kufanya kitu fulani na nitatumia kamera fulani. Kwa kamera wewe ununue kwa uzuri. Kuna kamera nzuri sana na hazipewi promo, mimi nazijua, sijui unanielewa eh? Na hazipewi promo. Ukisikia kwenye promo utasikia tu Sony A7 III, Sony FX3, lakini kuna kamera nzuri zaidi ya hizo. Oh, sio Canon R5, sijui Nikon ZR, kuna kamera nzuri zaidi ya hizo na hazipewi promo na zinatoa vitu best zaidi ya hizo. Kwa hiyo nimekuelewesha. Kama unataka kujua kwenye haya mambo 10 ambayo mimi nimestruggle kuja kuyajua leo hii na kufundisha ndani ya muda mchache, jambo la kwanza ni kamera. Kamera sio kitu, kitu ni wewe. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nunua taa au light, yani mwanga. Jifunze kucheza sana na mwanga. Mwanga ndio kitu bora sana katika hii industry ya utengenezaji wa video na picha. Mwanga ni kitu bora sana. Yaani wewe ukijifunza mwanga, ina maana utajifunza kucheza na light, ina maana lighting. Lighting ni taa, hata kama mpiga picha kutumia yale ma soft box. Yaani bora akili yako kajifunza kutumia ma soft box, mataa, namna gani unapata lighting nzuri. Kwa mfano sehemu kama hii hapa sasa hivi jua ndo linazama, lakini unaona video yangu mimi inapatikana vizuri sana. Kwa hiyo jambo la msingi, jifunze kucheza na mwanga, jifunze kutumia taa. Sio kutumia taa ujifunze setting, hapana. Kujua sasa hivi nahitaji taa ya kiwango gani, kujua sasa hivi nahitaji nitumie mwanga gani kwenye taa yangu, au naweka taa kwa mfano na huku kuna jua. Unajua hata kwenye jua mchana unaweza kutumia taa.
Kama huwezi kutumia taa mchana, kuna muda unabidi ulikinge jua lipige, yani jifunze kucheza na mwanga kwa ujumla. Hivyo ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni audio, sauti. Sauti ni one of the best thing ambayo watu hawajui. Sauti ndio kila kitu mzee wangu. Kama sasa hivi kuna ma AI, sauti ni kitu kizuri sana. Kwa mfano mimi hapa na rekodi content hapa, kuna makelele chungu mzima. Nikimaliza hii sauti naenda kuitia kwenye AI, naenda kusafisha sauti na kuwa clean. Lakini sauti imegawanyika sehemu nyingi. Kwa mfano umeshoot video yako unataka sauti iwe kali, utatumia labda Zoom H6, tumia vifaa vizuri vya sauti au jifunze namna ya kupata sauti nzuri ukiwa location. Kuna makelele, kuna uwanja. Wewe huoni uwanja wa mpira, unamsikia uwanja wa mpira, unasikia mpira unalia pu pu, lakini kuna watu kibao. Ina maana sauti ni kitu kimoja kizuri sana ambacho ningekushauri ucheze nacho na ujifunze sana. Hata kama huwezi, mtafute producer akufundishe. Maproducer ndio nitakurecommend wakufundisha sauti. Pia chengine jifunze kucheza na beat. Unajua ushawahi kuona watu wanatengeneza movie nzuri. Kama kuna rafiki yangu mmoja anaitwa West, katoa movie nzuri ila soundtrack zake choice, simaanishi sauti ni mbaya, choice ya sound ilikuwa ni mbaya, na nilimshauri kabla haja edit, nilimwambia mwanangu, hii nyimbo hii movie tumia nyimbo fulani na nyimbo fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni mbaya, kwa hiyo that's why ikamshinda na baadhi ya vitu vikawa viko vingi, lakini akaja akaitoa. Kwa hiyo sauti ni kitu muhimu sana. Jambo la pili, anza kutengeneza content mapema. Usisubiri ununue kamera ya bei mbaya na nini. Jifunze kuwa mbunifu. Hilo ni jambo la tatu. Jifunze kutengeneza content mwenyewe kama mimi hapa, kwa sababu mwisho wa siku utakosa kazi ukiwa wengi kama sisi, au maarifa yako unayojifunza. Jifunze kutengeneza content, itakusaidia kuokoa muda. Kile ulichojifunza waelekeze watu namna. Oh, nimiminia na mimi maji kwenye kombe kidogo kidogo, mimi na maji humo kidogo, alafu suza kidogo, alafu kidogo suza kidogo, alafu yes. Jifunze kutengeneza content. Usisubiri uwe na kamera ya gari, usisubiri uwe na studio kubwa, usisubiri uwe na vyote. Yaani wewe jifunze kutengeneza content. Haya ni mambo ambayo niko na mdogo wangu hapa, nikawa ananiambia brother, siku hizi umeimprove sana kwenye kuongea. Zamani labda alijua anasoma, labda anasoma tu kichwa cha habari, lakini kuongea na kutengeneza content ni kitu muhimu sana. Naambia hata wewe umejifunza. Kwa hiyo jifunze kujielezea, kutengeneza content zako. Kama mimi hapa naongea, sikuwa hivi by the way, lakini nilijifunza baadaye nikaja kuwa hivi kama ninavyoongea kama na wewe. Na wao usione ni ngumu. Unafanya mara kwanza nimefanya, waliniponda, mara pili niponda, lakini kadri ya siku ninavyozidi kwenda nazidi kupata experience, na mpaka leo nimekuja kufanikiwa, niko naweza kuongea chochote na baadhi ya na kuletea story yote ukaelewa, kwa sababu zamani nilikuwa na maarifa ila siwezi kukuambia wewe maarifa, lakini nilichojifunza ni nini, na mpaka leo naendelea kujifunza. Haya maarifa nilokuwa nayo naweza kukuambia wewe ukajifunza zaidi. Bana, mimi nina maarifa haya. Zamani nilikuwa najua niko full nondo, lakini da kumfundisha mtu naweza, kwa sababu kuna mtu alishakujaga siku moja nikamfundisha kama ameelewa sana, akamwambia da brother, hii elimu hii ukiongea wenzangu itakuwa fresh sana. Sasa nikawa nashindwa kuelezea kama hivi ninavyoelezea, lakini leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu anisaidia naweza kuelezea. Kwa hiyo mna benefit ya hiyo. Naenda kwenye hoja nyingine. Kwa hiyo hapa nakuja sasa hivi ni hoja ya tano. Moja kati ya sehemu niliyoanza nayo mimi nilianza kufanya editing kabla sijafanya chochote. Kwa hiyo nakushauri na wewe, kama utaona hivi nilivyokuambia ni vigumu, jifunze editing kabla ya kitu chochote, kwa sababu editing ndio itaamua wewe uwe mtu wa aina gani. Mimi nilianzaje? Mimi katika wale watu wa hunio mara kwanza nilikuwa ni mimi. Wahuni vipi? Mwaka 2013, 12 ulikuwa unaona labda mfano Mondi ana nyimbo nzuri hajatoa video. Sasa naangalia hii nyimbo kali. Wakati zamani na niko nyumbani Tanga kule nilikuwa na library yangu nauza movie. Watu wanakuja kuingiza nyimbo. Bana Mondi hajatoa video. Hii video Mondi akitoa hii nitakuja kuingiza. Sasa nikawa naona hela nyingi zinapita. Umeona da Diamond katoa video, katoa nyimbo nzuri haina video. Nifanyaje? Mimi nachukua ile audio na kusanya video za Diamond zote alizozitengeneza. Nakuja pale naanza kuziunga. Kulikuwa kuna software moja inaitwa Sony Vegas. Imetusaidia sana. Sony Vegas nikawa naunganisha zile clip mpaka natoa video inakamilika. Kwa mtu akija pale library kwangu ambaye oa TROMMYX, nataka nyimbo mpya ya Mondi, namwekea akiangalia, nimechukua labda nyimbo ya Mawazo, nimechukua nyimbo Nitarejea, nimechanganya changanya viclip pale mpaka video nzima imeisha. Kafanya collab sio na Davido, nikachukua part ile Mondi akiimba na lip sync, mtu anajua ah, Mondi katoa sasa, unajua kijijini tena. Mondi katoa ngoma kali sana, video zake zinafanana na nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani, kumbe ni zile zile video nimewatengenezea. Kwa hiyo nikajikuta natengeneza hela. Kwa hiyo pale ndo experience yangu na ukubwa wangu wa kwanza kufanya editing ikawa bora. Sasa nilifikaje kwenye Premiere? Hiyo ni story nyingine, ila kuna vitu vilikuwa vinazingua kwenye Sony Vegas, kwenye Urid nikahamia kwenye Sony Vegas. Baada ya Urid kuona miayusho nikahamia kwenye Sony Vegas, Sony Vegas kuona miayusho nikahamia kwenye Premiere. Na sasa hivi naona Premiere ni nzuri, ila nataka nihamie kwenye DaVinci. Kwa hiyo twende mbele, hiyo ni hoja nyingine. Nikaachana na hilo. Kwa maana hiyo ni sehemu ya tano ambao wewe akili yako jifunze sana kwenye editing, ndio nguvu. Na hata mimi miongoni mwa kitu bora sana na namshukuru Mwenyezi Mungu ni editing yangu. Mimi ni best sana, na hata kwenye ma TV haya nimeajiriwa sehemu nyingi, nimefanya TV sehemu nyingi kama editor. Kwa nilikuwa nakaa ndani, watu hamnioni, mnaona tu taarifa habari imepanda, mnaona tu kipindi fulani, lakini kumbe nyuma niko mimi ndio nimeedit ile video. Kwa hiyo editing ni kitu bora. Na wazee, ukijifunza editing unaweza kuajiriwa kwenye TV yoyote, au uhitaji ithibati, kwa sababu waandishi hivi wanatakiwa ithibati, lakini wajifunze editing wala hutahitaji ithibati. Kwa hiyo tunaendelea namba 6. Moja kati ya kitu kibaya sana, usijilinganishe. Moja kati ya kitu kibaya sana, usijilinganishe wewe na director wakubwa. Madirekta wakubwa tayari wameshaenda mbele, wamekuwa, ila watumie kama role model wako, kwa sababu ukiwa na ego fulani kwamba mimi nafanya kitu kama nani yuko kwenye game sasa hivi, eti director gani sasa hivi anatoa video, Kenny labda, maana wale wanasema watu wa four, mimi nataka kuwa kama director Kenny. Of course ni yes, ni bora, pengine unaweza kuwa bora wewe zaidi ya Kenny, lakini tunajuaje kama wewe ni bora? Usijicompare wewe na Kenny, tengeneza kitu kizuri, au usijicompare wewe na watu wa Fore au Hanscana. Hanscana amesema ameacha, Jose anafanya fanya. Usijicompare na hao watu au madirector wa mbele, Gil Green sijui labda Justin Campos na nini. Usijicompare, ila jaribu kufanya kama level zao. Ukijicompare akili yako ita drop baadhi ya vitu, utakuwa ufiki sehemu ile unayotakiwa. Kwa moja kati ya kitu cha muhimu sana ninachokushauri ufanye, jifunze sana kujiamini wewe na kutengeneza ego system yako ili uwe na kitu chako. Ukiwa na kitu kama Hanscana, utaedit kama Hanscana, utakuwa na kitu kama Hanscana, ila hutakuwa. Itengeneza kitu chako ambacho ni bora zaidi, ili Hanscana akisema yes aone yes, hii ni new generation, hichi ni kitu kipi ambacho sikuwahi kufikiria kwenye game. Kwa mfano kulikuwa kuna wachambuzi fulani wakichambua mpira, ukimsikiza unaona mbona kama Ambangile huyu. Kwa nini? Ambangile alikuja na kitu fulani ambacho amazing amazing, maana ni George Ambangile amekuja na kitu fulani amazing sana ambacho ikasababisha wachambuzi hata mashabiki waanze kuongea kama Ambangile. Ukimsikiza tunajua huyu Ambangile. Lakini nini, kuna mtu ukimsikiliza unamjua kabisa, huyu ndio Kumwembe huyu, unajua eh? Kwa hiyo tuishi humo ndugu zanguni, tulete kitu kipya kwa wale, tusiwaache. Unaweza kuwa ni role model wako, lakini watumie kama role model. Nimeongea sana. Watumie kama role model, sio? Unaelewa eh? Usiwatumie as kama unataka ni watu wako wa kunani sana. Nadhani hapa mtakuwa mmenielewa. Jifunze kuwa storytelling ni muhimu kuliko kubonyeza button ya kamera. Yaani wewe, yani kwa maana jifunze kuwa unaweza kuwa kutengeneza kitu kikaonekana kwenye set kuliko, kwa sababu kuna mtu anaomba twende tukashoot bana, ukikaa pale kaa pale, unakuja hivi unatengeneza hivi unashoot hivi. No man, jifunze kuwa mbunifu, tengeneza idea. Hivi ni vitu ambavyo mimi nilistruggle sana kutengeneza idea ambayo itakuwa ni kitu kipya kwangu, sio? Unanielewa eh? Hii inazungumzia, hii ni jambo la nane, tuko pamoja. Hii ni jambo la nane. Jifunze kuwa mtu wa kutengeneza maudhui au idea nzuri sana ambao wewe inaweza kukusaidia kuliko kwanza sasa, mwanangu, tuanze twende kashoot, mwanangu, mtu anafanya hivi, yani umerahisisha man. Ubunifu unakufa. Yaani kama itakushinda hayo, mtumie hata ChatGPT akupe idea ndugu yangu, kuliko kukumbizana tu mkaenda mnakuwa hamtoi kitu kipya. Jifunze kuumiza kichwa, toa idea, tengeneza storytelling nzuri, Fanya jambo la msingi sana. Naenda mbele. Jambo la tisa, kuwa na consistency. Mi moja kati ya kitu ambacho kuna mtu anaambia mi sina consistency, sio kweli, au inaweza kawa kweli kwa mtazamo yake, ila mi nawafundisha nyinyi muwe na consistency. Mimi ukiona nachelewa kupost video YouTube, hapa sio ofisi yangu ya kwanza, kwa sababu YouTube hii bado mimi sijaanza kulipwa. Kuna watu wanasema mimi nachelewa sana kupandisha content. Ni kweli, labda inawakera na nini, lakini sababu moja kubwa inayosababisha mimi nachelewa kutoa video kwa sababu YouTube sio kazi yangu ya kwanza. Umeona eh? Kazi yangu ya kwanza mimi nina kazi nyingine ambayo nafanya. Nimeajiriwa kwenye maofisi ya watu huko, nafanya kazi nyingine ya kuongoza watu na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo sometime unakuta content inachelewa sio kwa sababu napenda. Ila sasa ndio maana mtu anakuja kuniambia Director T-ROMMY wewe huna consistency. Sawa, kwa mtazamo wake ni kweli sina consistency, lakini mimi naona consistency kwa sababu cha kwanza natamani hii YouTube iwe ndo kazi yangu ya kwanza, lakini inanishindwa kwa sababu YouTube hawa kwenye channel yangu hii hawajaanza kunilipa, ila kwenye channel yangu nyingine nimeshaanza kulipwa hela, ila kwenye hii sijaanza kulipwa. Kwa hiyo na struggle, nikifika wakati nikaanza kulipwa nita switch kutoka kwenye kazi yangu niliyokuwa nayo, nitakuja kufanya YouTube 100%. Hilo la kwanza, umeelewa eh? Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaomba sana support. So mimi maana yangu kuambia hivyo kwa nini? Wewe kuwa na consistency. Consistency sio kwenye YouTube kama hivi ninavyozungumza mimi, kwenye kile kitu chako unachokifanya. Kama unapenda kushoot music video, umepata wateja wako, mteja wa kwanza umemshuti, wa pili wateja mgumu, muite hata mshikaji wako mshuti music video bure. Mwambie mwanangu kakodi kamera, ukishakodi kamera tuna rekodi. Kwa maana consistency. Ukiona hivi, ukiona washikaji nao hawana hela ya kukodi, nenda kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, bwana mchungaji, hey, mimi nimefanya video hii na video hii. Hapa kanisani kuna kwaya, nataka nizishutie bure, kodini kamera. Kanisani hawezi kushindwa kukusaidia hicho kitu. Kwa hiyo ina maana ile uhangaika wako na ile movement yako hiyo unapata consistency nzuri sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nitamani kukuambia na ndio nakwambia hapo sasa hivi. Miongoni mwa mambo ambayo nimejifunza sana, mimi sikufanya, nimekuja kugundua mwishoni, lakini nimekuja kufanya baadaye nikamalizisha sana. Jambo la pili ni mahusiano mazuri na jambo la mwisho, la kumi na la mwisho, sio la pili. Jambo la kumi na la mwisho ni mahusiano na watu. Ni moja kati ya kitu kina nguvu sana. Maana yake nini? Tafuta connection. Connection ndio itakufanya usiwe kama mimi, kwa sababu moja kati ya mimi mambo ambayo yanakuwa mambo yangu mengi yanakuwa ni magumu, kwa sababu mimi connection yangu sio kubwa, connection ni ndogo. Sasa wewe usiwe kama mimi, wewe jitengeneze zaidi, wewe tafuta connection. Kutana na skana, chukua namba yake, muombe namba, piga naye story. Kutana na watu, kuwa sio connection ya kila mtu, tafuta connection ya watu wako, watu unaotengeneza nao level hii moja, madirector, wasanii na watu ambao unajua huyu atakuja kunipa kazi ya kupiga picha au kushoot video. Tafuta nao connection sana. Wao nenda tafuta madirector wenzako, wapiga picha wenzako, tafuta connection kubwa, ongea nao, tengeneza nao mchongo. Hiyo ndio namaanisha, na hiyo ndio silaha moja kubwa sana, kwa sababu leo hii unaweza usiwe na kamera, usiwe na nini. Mimi na washikaji zangu hawana vifaa, ila wanaongoza kupiga hela kuliko mimi. Kwa nini? Hana kamera, hana kompyuta, hana chochote, ila ana gari na maisha yake yako nyumbani. Kwa nini? Yeye akiamka asubuhi, message kibao za watu, oh, kuna kazi. Anatoka hapa ananipigia simu, oh, T-ROMMY, naomba kamera. Ah, mimi kama sina kamera namwangalizia mimi kama kamera sina, naingia ofisini, bana, hebu mpeni jamaa Black Magic. Anaacha hela na maana anakodisha, natoka hapa anaenda kwa mtu anamshutia, labda kamera kakodi, kwa sababu mimi ni mshikaji wake kanipa laki. Kule akaenda kusoma kamera kakodi 200,000, kaenda akafanya project yake, kamaliza akachukua zake milioni, akuja pale atanitia laki ba, atatia laki ofisini, akija baadaye atanitumia 30,000 au 50,000 ya bando, kamaliza. Kwa siku. Na kwa siku anaweza kuacha, kuna simu nyingine apokea, atakupigia na simu, oh T-ROMMY, mimi nina kazi nyingi leo, hebu nifanyie kazi hiyo. Da, huyu jamaa hatari, umsenge noma, ana michongo. Yes, nini connection. Kwa hiyo jichanganye sana, pendana na watu, kuwa chawa kwa maana, usiwe chawa kwa kitu cha kijinga. Connection ni kitu cha msingi sana. By the way, wazee, shout out, naomba mnisubscribe, mlike na comment. Nina mambo mazuri sana nawaletea, na kama sasa hivi nimewapa hichi kitu cha kitofauti sana. Darasa la nyuma yake niliwapa video hii kwa ufupi, lakini leo nimewapa kwa urefu zaidi. Nawapenda. Ukitaka LUT transition njoo, Unataka kujifunza kupiga picha, kushuti video, unataka YouTube channel yako isaidie ifike mbali, karibu. Una vitu vyako vingine unahitaji vikufanikie, njoo. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi ninavyo kwenye kichwa. So njoo kwenye WhatsApp yangu, ukinicheki tu WhatsApp kuna message itakuja automatic, itakuuliza huduma, aina ya huduma unayotaka. Ukichagua huduma unayotaka utafanya vizuri sana wazee. Nawapenda, shout out, tukutane next.